Bana wadau, nyumba hii hapa hii. Nyumba hii hapa ina vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Nyumba ipo Mbagala Chamazi. Nyumba inatakiwa shilingi milioni 27. Nyumba ina vyumba vitatu, ina master moja, ina sitting room, dining haina hii nyumba dau. Haya ni mazingira ya mtaa kama anavyoonekana mtaa wetu hapo, mtaa pendwa. Nyumba yenyewe tunazungumzia wadau wangu ni nyumba hii hapa hii. Hii nyumba nzuri sana inatakiwa shilingi milioni 27 pesa za Tanzania. Nyumba imenyoka kabisa, nyumba safi. Tunazunguka nje kisha baadaye tutaingia ndani mkapate kuona mazingira alivyo. Nyumba hii mwenyewe anauza kwa bei ya kutupa na shida. Nyumba anatupa sana wadau. Dalali wenu leo niko hapa nimekuletea ni mambo mapya. Nyumba kali sana, nyumba yenye mazingira mazuri. Nyumba imenyoka, ina dining room, ina sitting room, yani mazingira ya nje huko. Hapa niko nje nazunguka. Dining room, sitting room, choo cha public, nyumba imenyoka, takiwa 27, nyumba iko Mbagala Chamazi. Nyumba imenyoka kabisa wadau wangu. Yes. Wadau, nyumba hii hapa, nitaingia ndani kwenda kuonesha ni mazingira mkapate kuiona. Nyumba iko safi kabisa, nyumba iko poa. Nyumba ina mazingira mazuri. Twendeni ndani moja kwa moja mkapate kuona mazingira jinsi yalivyo. Hapa naingia ndani. Hapa dining, hapa ni sitting room. Nyumba haina dining, hapa ni sitting room. Kutoka sitting room hapa na kupeleka kwenye chumba ambacho chumba cha kwanza hichi hapa kama kinavyoonekana. Chumba kinavyoonekana hichi hapa. Kutoka katika chumba kingine na kuleta huku ambao ni chumba kingine hapa ambao ni master. Hii master hii hapa imenyoka safi tu. Hichi hapa ni umeona mazingira hapa ya kupoa tu kabisa. Hii choo ya public, huku ni uani. Nyumba itakiwa milioni 27 pesa za Tanzania. Nyumba safi kabisa. Nyumba yenye mazingira mazuri, vyumba vitatu, ina store, ina kila kitu. Hiyo hapo dau. Hiyo hapo. Njoni tupambanie biashara, pambanieni biashara wadau wangu. Njoni pambanieni biashara, nyumba kali hiyo hapo, sio ya kukosa. Nashukuru, asanteni.